Mama umependeza kwanza leo.
Wewe unanionaje?
Ah ah.
Au nyie Wasukuma mlinipenda mimi nikawazalia star.
Eh. Mama Gen Z huyu mama. Bana, leo nimekutana na mama yangu, mama mzaa chema, Mama Kanumba. Mama, heshima yako.
Heshima yangu iko pale pale, hajawahi pungua.
Mama, umebeba crown kubwa sana kichwani mwako. Najua kila sehemu ukipita, Mama Kanumba, Mama Kanumba, unajisikiaje pale ambako kila sehemu ukipita watu wanakuita hivyo Mama Kanumba?
Yaani najisikia furaha, najifeel proud, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yote hayo bila Mungu mimi nisingekuwa hivyo.
Kweli. Ni kitu gani cha ujanani ambacho ukikumbuka wewe unacheka sana? Tukio gani ambao yani ukilikumbuka wewe unalicheka sana? Ulifanyaga zamani zako zile mama?
Wewe nawe unanitafuta maneno.
Eh. Kitu gani hicho? Cha haraka haraka unakikumbuka?
Ninachokikumbuka mimi nilikuwa mwigizaji. Sasa wamepanga ile pointi ya mwisho wakanitoa. Aise, kiliniuzi hicho.
Nikuzi.
Kiliuzi. Wakaniambia Flora, ukaimbe, sauti sina. Na nilikuwa sipendi mimi kuimba. Kiliniuzi sana.
Kilikuuzi sana. Kitu kingine mama. Kwa mfano kama mpaka leo marehemu Kanumba angekuwepo mwanao, unahisi ni vitu gani ambavyo amevifanya katika tasnia hii ya movie?
Aise, nahisi ni vingi na ni vikubwa mno. Manake mara ya mwisho nilikuwa Bukoba na muuguza mama yangu, akanambia mama, naomba uje, nimechaguliwa kwenda Hollywood kucheza movie. Sichezi kama star, lakini nacheza movie 4 na kila movie nitalipwa milioni 90. Nikirudi mama, nafanya shughuli zangu mwenyewe na kuomba mamangu uje. Nikamwambia ngoja nimwangalie, maana nilikuwa namtania mke wako huyu anacheka anafanya nini, lakini wakati ndo anasema kesho nakutumia nauli, ilikuwa Ijumaa Kuu usiku akafariki.
Pole sana mama.
Asante.
Lakini bado tunaendelea kujivunia uwepo wako.
Asante sana.